Kuna mwanaume huko Kakamega alikuwa ananitongoza mahali nilikuwa nafanya kazi ya nyumba. Nilikuwa nafanya kazi ya nyumba. So huyu mwanaume alikuwa next, alikuwa hiyo hiyo plot. Yaani mlango ya pili, ya tatu, ya nne. Huyo chali alikuanga kwa mlango ya nne. Sasa nikifua nguo alikuwa anapenda kunichungulia kwa dirisha. Ananichungulia. So ikafika mahali nikienda kutupa takataka nikakutana naye kwa gate, akaniambia hi, nikamwambia hi. Akaniambia naitwa Derrick, nikamwambia naitwa Lucy. So tukajuana, akaniambia unaweza nisaidia namba yako? Nikamwambia ya. So tukaanza kuongea, akanipigia simu, tukaongea tukaongea, akaniambia ingia WhatsApp. So nikamwambia sina wifi, akaniambia wacha nikupatie password yangu ya wifi, akanipea. So akaniconnect na wifi yake, tukaanza kuongea. Akaanza kuniambia nakuonanga ukifua na kutamani na kuchungulia na kumezeanga tu mate kwa dirisha, rada uko na mtu? Nikamwambia mimi sina mtu. So tukawa tunaongea, alafu alikuwa ni mwanaume mzuri, ako na ndevu, ako na kifua kizuri chenye mwanamke anaweza lalia mpaka asubuhi, ako na sexes, yani ako na mwili poa, yani ni jamaa amebarikiwa. Sasa so tukawa tunaongea tunaongea tunaongea, akaniambia Sunday unaendanga wapi? Yani tulikaa kama mwezi mmoja hivi, akaniambia si ukuje kwangu, juu mimi sikuwa naenda kwake, si ukuje kwangu. Nikamwambia hapana. So tukakaa kaa, saa akawa anapika tu nyama, ananitext ananiambia mam, kujia kanyama. Naenda ananipatilia hapo kwa mlango akipika samaki. Yani alikuwa ni mwanamume ananijali, ananipea hiki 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 chenye tu anapika ananiitia. Ah, so nikasema huyu mwanaume ni mzuri, amenipea wifi. Mbona nisijaribu, mbona nisijaribu kuingia box? So sasa tulikaa miezi kama 2 hivi ndio nikasema huyu jamaa venye tu mademu pima mtu, huyu mtu ni mbaya ama mzuri. Nikasema huyu jamaa ako na roho safi, why not? Mi nikasema naingia box. So nikamwandikia message, nikamwandikia good morning love. Hata yeye akashangaa akaniambia hi. So hapo ndio tulianzia safari yetu ya mapenzi. Na ujua mi Sunday nilikuwa natoka naenda natembea huko Muliro Garden, nakaa huko juu, ilikuwa huko Kakamega, nilikuwa naenda kukaa huko, nikasema ah, kuliko nilikuwa naenda huko nikuwe tu naenda nakaa na huyu mwanaume kwa nyumba yake. So Sunday mi nikaamka nikafanya kazi yangu, nikatoka, kutoka nikaingia tu kwa hiyo mlango next, nikaingia kwa nyumba ya huyo chali. So tukapika, ilikuwa ni asubuhi saa 3, so tukapika. Alafu alikuwa ni mtu wa gym, so anapenda kukula sima ugali. Kapika ugali na mboga kienyeji tukakula. Haya, tukaingia kwa bafu, akaniambia tunaweza ingia na wewe kwa bafu? Nikamwambia naweza oga tena mara ya pili. Tulipoingia kwa bafu, wadau, niliona alama ya dukuduku. Yaani mwanaume ni msupu, ako na mwili poa, ako na sexes, yani mwanaume kitu ukimwangalia sehemu nyeti inaweza tetemeka. Yaani mwanaume msupu. Tulipoingia kwa bafu kutoa, akatoa hiyo cowboy inaitwaje? Indwear. Inaitwa indwear. Kutoa indwear, mimi niliona alama ya dukuduku. Niliona alama ya dukuduku, kakitu hivi kadogo. Nikasema Jehova, Jehova mwadhani. Nikasema adhuru, nishajileta kwa nyumba, mbona nisianze kusema niseme tena naenda, ataona ni madhara. Mimi nikasema ah, wacha tu ni. So tukakaa tukaoga kumaliza, tukaingia bedroom. Alikuwa na nyumba kubwa, alikuwa na nyumba ya two bedroom. So tukaingia bedroom, akazima taa. Unajua mwanaume mwenye ako na mwenye lupengi ndogo, ni nyaya kwa kiza, mnajua hivyo juu ajiamini na si kupenda kwake, Mungu ndiye alimpea. So huyo mwanaume akazima taa, ayambana kwa kiza. So tulikuwa tumeelewana, mi sitaki kushika mimba na sikujui vizuri na wewe pia unijui vizuri. So tutatumia nini? Tutatumia kinga ya kukinga HIV ama mimba. So tukatumia kinga, anumia ziti. So mama kama ziti, ziti. Kaninyana shoti ya kwanza, haya.
Mimi akatoka akauma mbio, kafikiria pengine ameenda kununua sini aweke kwa karai ama aweke kwa dustbin. Ah, nikasema haidhuru. So shoot ya pili tena mwanaume akafanya hivyo hivyo the same, atoka, nikafikiria ameenda kununua siti. Ah. Nikasema hivyo nilienjoy kitu ndogo pia una enjoy kitu. Mwanaume kama anajua kutumia kitu yake, hata kwenda ndogo na anajua kuitumia, kuna venye unaweza feel utamu. So tukamalizana, tukawatch movie, tukapiga story, akaniambia mi natafuta manzi wa kuoa. Mi nikamwambia nipe time, nipe time kwanza nifikirie. Tukakaa, kafika ni time sasa ya kurudi kwa nyumba. So yeye akatoka nje akaenda achungulie kama watu wako ndani ya ploti, ndio sasa mimi niingie kwa nyumba. So akatoka nje akaenda akachunguza chunguza, akaona hakuna mtu, akaniambia toka. So mimi nikatoka nikaenda nikaingia kwa nyumba ya mdosi wangu sasa. Sasa kesho yake nikaenda kukojoa wadau, nakojoa nasikia sehemu nyeti ni mzito. Ah, mbona sehemu yangu nyeti ni mzito hivyo? Jini imenipea mimba nini? Ni nini hii kwa mzito sehemu nyeti? Nikikojoa mkojo shur, inatoka shur, alafu inanyamaza. Eh, ni nini hiyo? Kuingiza huko kidole napatana na kitu imefura hapo kwa sipoto, kitu imefura kwa sipoto. Nashangaa rada, huyu mwanaume kumbe alikuwa anaachilia tu. Nikaingiza kwa kidole, kavuruta, azidi katoka. Kasema heo. Nikashangaa tu kwanza, nikachukua hizo vitu kaenda katupa wa dustbin. Kampigia simu, kwa nini umenifanyia hivyo? Ati aje? Kwa nini umenifanyia hivyo? Ati aje? Kamwambia kwa nini uliacha niende kwa spot yangu? Kwa nini uliacha siendi? Mwanaume akaanza, oh, sikujua, oh. Kamwambia hukujua aje na wewe ndio ulikuwa umevaa. Wakati ulikuwa unatoka kwa spot yangu huku unaona hauna. Huku unaona hauna. Nikakuwa mkali kwake kabisa. Akaniomba msamaha, akaniomba msamaha na 5000. Lakini mimi kitu naweza tu ambia watu, kama unajua Mungu amekubariki na rungu ndogo, haina haja uvae tu ondom, haina haja uvae ondom. Pimana tu na msichana ukulane nyama kwa nyama. Hizo vitu zinakatalia kwa ndani ya simpoto yetu.